Chuma Hunoa Chuma, alafu baadaye mimi nikutakie kila laheri kwenye mchana ambao utakuwa unapinga unapambana nao. Anasema bwana yeye. Simama na kituo hiki kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625 625, account number ni 012450 85 2178 00 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Wakati huu basi ni wakati mwafaka wa kuanza namna gani kuweza kupeleka kwenye chuma hunoa chuma, chuma hunoa chuma, chuma hunoa chuma, chuma hunoa chuma. Narejelea, chuma hunoa chuma. Mbona narudia ndio uweze kuelewa? Chuma hunoa chuma, chuma hunoa chuma. Aina kuu tano za wagairishaji wa mambo. Kuna watu wanapenda sana kuairisha mambo. Kiswahili sanifu ni kugairisha. Wanapenda kugairisha mambo. Yaani siku ambayo unaanza kugairisha mambo ujue sasa ndio namna hiyo, wewe uko kwenye huo mkumbo. Kitu cha kwanza wanapenda mzuka. Yaani wanaitwa wale kwa kimombo thrill seeker. Yaani watu wanapenda mzuka sana. Ukipata mtu anapenda mzuka ni thrill seeker, ifahamu tu ako kwenye huo mkumbo. Kitu cha pili kwamba wanaoendeshwa na maoni ya watu. Watu wanasemaje kunihusu? Hapa nje watu. Namba 3, wanaoogopa kulipia gharama ya maamuzi yao. Yaani wewe ukiogopa kulipia gharama, ujue unaahirisha. Lazima, ya? Lazima. La gharama lazima tutalipia. Unataka mambo makubwa yafanyike, lazima gharama utalipia. Na gharama sio rahisi. Yeah, unapata wakati mwingine unapigwa na baridi, wakati mwingine unapigwa na vumbi, unalipia gharama. Wakati mwingine unasukumwa, utasukumwa hadi uangushwe, unashangaa namna gani, kwani kunaenda aje? Ni gharama unalipia. Wakati ambapo utakuwa umetulia, unakumbuka yuko kule nyuma, unasema hakika, oh, one day, yeah? Yaani mimi ndio huyu, yeah? Mimi ndio huyu ninapanda ndege naenda ng'ambo, yeah? Wakati ambapo ulikuwa unapitishwa kwa matope. Ai, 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 ai. Mimi wakati mwingine naanza kuendesha gari na zim, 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 zim. Unaenda unapark pale gari. Yaani wewe ushafika kwenye maeneo ya kuendesha gari. We ukiogopa namna hiyo kufikiria kuwa na V8 10 million. Ya, kuna watu wanakaa hivi wanafikiria, anapiga mahesabu, anaambia Mungu. Ya, hiyo gari anaiona kwenye mawazo, anaipeleka kwa mawazo, anaipeleka kabisa, anaipeleka, anaipeleka, anapeleka, anaenda na park. Wakati fulani nilikuwa kwenye maeneo ya Bungoma na mimi nilikuwa nimepatiwa nafasi ya kuweza kuwa communication director wa Enoch Mahoka ambaye ametoka Marekani wakati huo amekuja kutafuta kiti cha useneta katika kaunti nzima kubwa ya magharibi mwa Kenya kule Bungoma. Na nikabahatika kuwa miongoni mwa ile timu yake ambayo ilikuwa ina strategies ambayo ilikuwa anamfanyia, na nikapatia nafasi ya kuwa communication director wake wa timu yake. Na wakati fulani hasa wakawa wameacha gari kwenye park, siwezi sahau pale katika hoteli ya Tourist Hotel, hoteli kubwa Bungoma. Akanieleza bwana, unajua kupeleka gari, chukua hii kifunguu enda pale nasikia nimeacha lile gari, sije zima mataa, uingie pale na ukafanya shughuli ya kuzima mataa na uhakikishe kila kitu ni computerized, unazima alafu ndio namna hiyo. Sasa wale akinipatia kifunguo, wale wa jamaa waliokuwa kwenye meza pale ndio wametoka kwenye kampeni wakaanza kucheka. Wakacheka karibu wanatoka machozi. Akauliza, why you people are laughing? Kwa sababu nimempatia kifunguu. Mimi nikamwambia bwana boss, wewe nipatie kifunguu, mimi nikakumalizia ile shughuli. Na hakika wakati nilikuwa napatia kifunguu, mimi sijawahi peleka V8. Sijawahi peleka V8 hata sijui, lakini wacha nikwambie, nichukua kile kifunguu na nikaenda. Na nikaenda nikafanya shughuli na nikamaliza na nikazima. Akaja baada ya 2 hours akaangalia akaniambia, unajua hii gari kama ingenoku hii ni kubeba tu ifikishwe Nairobi kwenye kompyuta, kwenye iende iangaliwe na kompyuta. Na hiyo ni lakini jamani, ya wakati mwingine ni imani ambayo uko nayo wewe. Umechora nini kwenye mawazo na unachokichora ndicho unakipata. Kuna watu wanairisha mambo kwa sababu wanaona wana mtaji, wana uwezo. Wakiangalia historia yao wanaanza kujihurumia, wanajihurumia, wanaangalia, wanajihurumia. Wakiitwa kwenye meza kubwa wanakataa kukaa pale, anakaa kama amekaa kama amekalia kalio moja, anataka kutoroka mbio. Wakati ambapo anaambiwa unakula nini, badala aitishe kitu anasema kama hiyo yako. Mimi sasa nimeitisha maji ya kukunywa.
Mimi sina haja ya mambo mengi. Mimi nataka tu maji ya kukunywa, maji moto. Kama hiyo yako hiyo, kama hiyo yako. Badala uitishe kitu, unaanza kukumbushwa, you just eat, be free, eat. Unaogopa, badala uitishe kitu ambacho utabomoa. Yeah? Hey, mtu ameitisha maji moto hapa anataka kunywa, hey, kama hiyo yako hiyo. Yeah? Kama hiyo yako. Na kumbe anakaa anajipima, alafu ndio baadaye akiagiza tena, ulisema kama yangu. Yeah? Sasa unataka kusema na unataka buffet namna gani ulisema kama yangu? Mimi nimeitisha maji ya kukunywa. Kama hiyo yako, kama hiyo yako. Wanaosubiri ukamilifu wa jambo. Kuna watu ambao wanasubiri hadi vitu vikamilike ndio aanze safari. Yani they are not ready to put their faith in test. Yani anataka vitu vikamilike ndio aanze safari. Yeah? Kuna watu wa namna hiyo, wanasubiria tu hadi vitu vio viko sawa, kila kitu kiko sawa, ndio aanze safari. Yani ni wale matomaso mpaka waguze kwa mikono ya Yesu, ndio waguze hivi ndio waseme kweli msumari liingia hapa. Yeah? Wanaojirudia rudia, wanaojirudia rudia, wanaojirundikia, wanajirundikia rundikia mambo mengi pasipokuwa na umuhimu. Busy, wanakuwa very busy. Yani unapata mtu ako very busy, wazungu wanasema busy procrastinators. Yani unapata mtu ako very busy, kimbiza, unataka kushika swara wako 10 uwanjani, kimbiza mmoja hadi umwangushe chini, ukishamwangusha ndio ukimbize wa pili. Ya, huwezi kimbiza swara wote, ya, watakulemea. Kimbiza mmoja, funga kwanza kamba, weka pale, kimbiza sasa wa pili sasa. Ya, hivyo ndio kunafanyika. Ya, na hata maono yako namna hiyo. Unakimbiza kwanza mmoja, huyo mmoja atakufungulia mlango wa pili. Ya, na unasonga. Katika siku ya leo jamani, kwenye Chuma Hunoa Chuma, muda wangu haupo. Wacha nikazungumzie mtu wa nne ama nne, wanaosubiri ukamilifu wa jambo. Huyu mtu ambaye anasubiri vitu vikamilike ndiye aanze mambo. Unaosubiri ukamilifu wa jambo. Umeshawahi kukutana na watu ambao huwa wanaitwa perfectionist, watu ambao ni perfectionist. Unawahi kukutana na mtu ambaye ni perfectionist? Hawa ni watu ambao huwa kitu pekee kinachowafanya wagairishe kufanya jambo fulani ni kwa sababu huwa wanasubiria mazingira kamilifu ya kile ambacho wanataka kukifanya katika maisha yao. Wanasubiria mazingira kamilifu. Wewe unasubiria mazingira kamilifu, utasubiri sana. Mazingira kamilifu hayajawahi kuwa. Anzia tu kwa mawe tu hapo. Wekea kwa mawe, anza tu hata kama ni maombi pale kwa mawe. Yeah? Take cover katika eneo ambalo wacha kujisumbua ati lazima ukue sijui na nini na nini na nini. Kuna vitu vingine tu unahitaji tu ni baby step tu ya kukaa tu mahali na unaanza ku take cover. Yeah? Take cover. Hawa ndio watu ambao huwa hawawazi kufanya kitu chochote hadi waone wako na ofisi kubwa, wako na mazingira ambayo ni kubwa, wako na kiti ambacho kinaanguka, hawawezi kalia foam, yani wanatamani yako sababu hakuna uwezekano wa kufeli. Ya, hakuna. Unapata mtu anataka kuonekana kabisa, ndio hivi, bwana. Ukieleza mtu bwana, hapana, lazima kuwe na ofisi kubwa town, tena watu wananiona hivi kwa kioo. Nikionekana hivi kwa kioo, basi hapo ndio naanza mazingira sasa imekaa mzuri ya kufanya kazi. Ya, hawa ndio wale kila unapowauliza kwa nini hawajaanza kulima, wataanza kusema kwa nini hawakuanza kufanya biashara, kutekeleza wazo lao la muda mrefu? Basi jibu lao la kwanza huwa bado nasubiria nipate shamba kubwa. Wewe unataka kuwa mkulima na hata hujanunua hata pointi moja. Utalima kwa mawe? Hata kwa mawe namna gani? Sio kila hata kwa maeneo ya mawe yako na mwenyewe, utalima kwa hewa. Ya? Unataka kufanya biashara. Ya? Unataka, uko na mawazo ya biashara kabisa kubwa. Sasa biashara utafanyia wapi? Kwa nyumba ndani. Ya? Hata kama ni kufanyia ndani ya nyumba hiyo biashara jamani. Ya? Si lazima uanze kuwa na mkakati wa kujua kwamba ni biashara ipi ambayo unahitaji kufanya. Ukifuatilia wafanyabiashara na watu wengi waliofanikiwa, acha nikueleze leo na sikufichi na kuambia ndio usaidike. We are here to impact you, to empower you and to inspire you. Katika maisha, sifa yao mojawapo ni kuwa tayari kuanza katika mazingira ambayo hawakuwa wanapenda kikamilifu, 100%. Wanaanza wengine kwa shimo, wengine wanaanzia, hata wengine wanaanzia sijui wanaanzia kwa mawe. Ukiangalia supermarket wengine walianzia kanauza pale chumvi, amepanga panga chumvi pale, anajaribu kujaza jaza mikebe pale, anafunika labda hata na kashiti ndio kaonekane, kashelfu kamejaa, unamchekelea, ukiangalia unamchekelea, unaangalia pale ameweka pale hivi kashindano, hey, kwa umbali unaanza kumchekelea na ameandika pale supermarket. Hey, supermarket. Supermarket gani hii jamani? Hata hii ifike kioski, lakini ndio ameanza safari. Ukweli kuwa hakuna siku yoyote katika maisha yako ambapo kila kitu kitakuwa kiko sawa kwa 100% kama ambavyo unataka.
Hivyo utasubiria sana. Yeah? Unasubiria mazingira timilifu. You just wait, utasubiria sana. Fanya mambo madogo kwa ukubwa hadi watu wanashangaa bwana. Yeah? Hata wanashangaa. Ai, haje, unatakiwa uwe tayari kuanza kufanya angalau unapokuwa na mazingira ya kujitosheleza kidogo. Ya? Kuanza hata kama hayajawa bado kamilika. Ya? Kwa sema kwa kule kukamilifu, yani unafanya katika ule ukamilifu. Ya? Unaweza fanya vitu vidogo kwa ukubwa hadi watu wanashangaa. Na kwa sababu umemweka Mungu mbele. Ya? Iwapo basi ulinipata vizuri, kama ulinipata vizuri pale kwenye bao, natumai umenipata vizuri. Ya, kwenye chemsha sasa, kwenye chuma sasa. Kwa sababu mimi hueleza wakati ambapo Mungu ananisaidia kuandika script na kunipatia mawazo, huwa ananipatia in bits. So usiponipata kwa bao utanipata kwa chuma. Usiponipata kwa chuma, kwa chemsha. Ya, na usiponipata kote kote jamani. Yani sasa si itabidi sasa kesho tena unitafute tena vizuri. Na hilo ndio chuma hunoa chuma.